Bwana, hii tunaweza tukainame kama ni vita ambayo ni ya maneno ambayo of course imekuwa ikitokea mara kwa mara kutokana na kwamba imewahusu macelebrity ambao wapo wabaya zaidi katika career zao ambazo wamekuwa wakizipigania kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu mmoja ni muhabarishaji na mwingine ni artist wa kawaida ambao of course namba zake katika mitandao ya kijamii ndizo ambazo zinaenda kumpa power kubwa zaidi ya kuweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni mkubwa zaidi katika industry kwa namna moja nyingine. So jambo hili limekuwa likiwahusu hawa watu wawili na of course limekuwa likisababisha vita kubwa kuendelea kupigana katika mitandao ya kijamii kwa pamoja zaidi, kwa sababu huyu mhabarishaji ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wanachukiwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na amekuwa akireveals maisha ya macelebrity, lakini katika means ambayo imekuwa ni negative na katika ule upande ambao ni dark side naweza nikasema, ambao watu wengi wamekuwa hawaujui kupitia wasanii wao, lakini wamekuwa wakiwishi kuhitaji kuweza kujua kwa namna moja nyingine. So kutokana kwamba inakuwa na madhara makubwa sana especially katika kushusha brand yako, lakini pia kusababisha some quarrels pia, lakini pia kuweza kuathiri pia sometimes usipate endorsement na makampuni tofauti tofauti. So kumekuwa kuna ugomvi mkubwa kati ya huyu mtu ambaye ni mhabarishaji na wasanii tofauti tofauti. So sitoacha kuweza kumzungumzia bwana dada wa taifa, kwa jina jingine anaitwa Mange Kimambi, ambao of course kama kujipa dada wa taifa akiwa anamaanisha kwamba ni moja kati ya watu ambao watakuwa hapo wanasimamia kidete kuweza kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo of course vinakuwa vinafanywa na ma celebrity ndani na nje ya pazia kwa namna moja nyingine. So kuna jambo zito ambalo limekuwa likihappen na likiwahusu hawa ma celebrity wawili ambaye ni Mange Kimambi au dada wa taifa, lakini pia na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye ni celebrity mkubwa zaidi, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course namba zake zimezidi kuwa kubwa sana na anazidi kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii kwa namna moja nyingine. So kuna jambo ambalo zito limekuwa likihappen baina yao na ni vita fulani ambayo imekuwa ni ya chini chini kwa namna moja nyingine, ambayo of course haiishi leo wala kesho kwa namna moja nyingine, kwa sababu hawa ni kama watu ambao wanakuwa wana affectiana au wana interact kwa namna moja nyingine, kwa sababu Zuchu anamtegemea Mange Kimambi kuweza kumzungumzia ili aweze kutrend, na Mange anategemea content za Zuchu ili aweze kwenda viral. So kuna utegemezi fulani ambao unakuwa unaendelea, so that's why hii vita imekuwa ni ngumu sana kuweza kuiingilia na kuweza kuisolve kwa namna moja nyingine. So hii ni baada tu ya video ambayo inazidi kutrend zaidi, lakini pia maneno mengi ambayo Mange Kimambi ameweza kuyatease out katika page yake ya Instagram na kuwa direct watu waweze kwenda katika application yake ambayo inaitwa Mange Kimambi app, wakaweza kupata info nyingi sana kuhusiana na Zuchu kutokana na hili jambo ambalo ameweza kulifanya kwa namna moja nyingine. So kuna jambo zito ambalo limeweza kuhappen na ni siri ambayo Mange Kimambi ameamua kuweza kuireveal kwa watu iweze kujulikana na kila mmoja aweze kujua kwamba ni nini ambacho kimekuwa kikihappen haswa kwa Zuchu na lifestyle yake nzima kwa namna moja nyingine, kwa sababu si jambo la kawaida kuweza kuona superstar mkubwa kabisa kama Zuchu kuweza kujikuta kwamba yupo katika deep stress ya kuweza kulalamika kwamba anahitajika kuweza kupata, naweza nikasema, mtoto na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz wakati wa kuweza kumzingua ameweza kumzingua kutokumpatia. So ameamua kuweza kuchukua maamuzi mazito zaidi ya kuweza kwenda sehemu ambazo ni mbaya zaidi, lakini pia kumbe kuna vitu vibaya sana amekuwa akivifanya nyuma ya pazia ambavyo almost watu wengi walikuwa hawavijui, lakini Mange Kimambi ameamua kuweza kuvitease out na kuweza kuviweka wazi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imekuwa na mapokezi ambayo ni ya tofauti sana baada tu ya Mange Kimambi kuweza kureveal out kuna jambo zito ambalo Zuchu amekuwa akilificha kwa kipindi cha muda mrefu, na hili limekuwa likihusiana na yeye na kuhitaji kuweza kumfanyia Diamond Platnumz kuweza kumtengeneza kwa namna moja nyingine ili aweze kumrejesha, naweza nikasema, so aweze kumweka katika mikono yake, kwa sababu kumekuwa kuna skendo nyingi sana za watu kwamba kuna namna ya kuweza kumfanya mpenzi wako aweze kuwa ni wako peke yako, aweza kwa kumpiga.
Ya limbwata na vitu kama hivyo. So hivi ni vitu ambavyo of course Zuchu ameona it's better kuweza kuviapply kwa namna moja nyingine ili kuhakikisha kwamba basi anamwekea ulinzi mzito zaidi Diamond Platnumz asiweze kwenda popote pale, na popote atakapoenda basi point ya kurudi itakuwa ni kwake, kwa Zuchu, kwa sababu hapa ndipo ambapo kwake pa mara ya kwanza na mwisho naweza nikasema, na hii ndio kitu ambayo amekuwa akipigania kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Mange Kimambi ameweza kusanukia huu mchongo mapema zaidi, lakini ameweza kutease out pia na video ambayo ikimuonesha Zuchu akiwepo katika huba zito na mshikaji mwingine nje ya Diamond Platnumz. So hii imeweza kumpa hasira kubwa sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba kumbe ni mtu wa aina gani Zuchu alivyo, kwa sababu ya jambo ambalo amekuwa akilifanya, lakini pia na mazingira ambayo amekuwa akiyatengeneza siku hadi siku ya kujitengenezea kwamba ni mtu fulani hivi ambaye yuko so cool sana, lakini kumbe kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akifanya nyuma ya pazia ambazo idadi kubwa ya watu wamekuwa hawavijui kwa namna moja au nyingine, na wakihitaji kutaka kujua basi mtu mmoja tu ndo ambaye ana uwezo wa kuweza kuvireveal, ambaye ni Mange Kimambi, ambaye of course ameweza kuhabarisha na kuweza kutease out kwamba kuna namna ambayo Zuchu pia amekuwa akifanya vitu vingi sana ambavyo si vizuri nje ya ndani, naweza nikasema ya pazia, kwa sababu kuna maisha ambayo amekuwa akiishi nje katika social media, haswa haya tumekuwa tukiona wakati akiwa ana promote ngoma zake, lakini pia akiendelea kukuza brand yake na vitu kama hivyo, lakini kuna reality ile ambayo anakuwa anaishi kwa namna moja nyingine, ambayo hii of course si nzuri kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba imekuwa ikileta madhara makubwa zaidi kwake personally na katika industry kiujumla kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz hajaweza kupokea hili swala katika namna ambayo imekuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu naye anaona kwamba kuna mambo ambayo Zuchu ameweza kuyafanya na kumpigia matukio ndani ya hizi wiki 2 baada ya kureject kuweza kumpatia mtoto mapema hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kulingana na matukio ambayo yanaendelea kutokea na vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen, hivi ndivyo ambavyo of course vimekuwa vikiendelea kumpa alert kubwa sana Diamond Platnumz kuzidi kuona kwamba Zuchu huenda akawa sio mtu sahihi na mama yake kuwa ni mtu ambaye anamreject Zuchu, basi yuko sahihi kwa kiasi kikubwa sana, na mtu ambaye alimlocate ni Tanashadona, akiamini kwamba huyu ndiye ambaye ana uwezo mkubwa sana kuweza kuja kuwa mke wa Diamond Platnumz kutokana na uvumilivu mkubwa, ni hustler na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.